I love Tanzania. People are very friendly. There's many things to do. It's a beautiful country.
Kama unavyofahamu, KIA ni lango kuu la utalii kwa kanda ya kaskazini. Tumejipanga kwa maana kuzingatia maelekezo na miongozo ya serikali kuhakikisha kwamba soko la utalii, watalii wanapata huduma stahiki.
Where are you from?
USA.
USA.
Yes, America.
Will you come back?
I will come back. There's many things to do, many things to see. The people are very friendly. Please come to Tanzania. It's great.
Eneo ni kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro ali maarufu KIA.
We like see animals. People were very, very kind. It was really, really a very nice experience.
Wengine wanaondoka, wengine wanaingia, na hii ni hali halisi. Is it safe to come to Tanzania?
Oh, very safe, very safe.
To what extent?
I had no problems. Everybody is very friendly, very, very good.
Hali ya kiwanja iko salama, lakini pia hali ya soko iko vizuri kwa maana ndege zinatua na kuondoka kwa usalama. Miruko ya ndege za kimataifa kama ulivyoshuhudia inaendelea vizuri. Hivyo hivyo kwa upande wa ndege zile za local pia inaenda vizuri. Na kama unavyofahamu, siku za nyuma program zile za kiserikali ikiwemo Royal Tour zilitengeneza mazingira mazuri ambayo ni mazingira endelevu. Kwa hiyo niseme tu hali ni nzuri na sisi tutaendelea kuzingatia miongozo ya serikali kuhakikisha kwamba trend ya eneo hili inakwenda vizuri.
Amis français, venez en Tanzanie, c'est magique.
Thank you very much.
You're welcome. Thank you.
Merci beaucoup.
Asante sana.
Gap kwa kweli hatujaliona kwa sababu wageni wanaendelea kuja, kama hizi ndege za international zina abiria wengi, Ethiopia, Katari, Swiss Air, zote zinashusha abiria kwa wingi. Mimi naomba Tanzania tudumishe amani, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo yoyote, na bila amani hakuna biashara yoyote tunaweza kufanya,
Mbona umekuwa ukirudia amani, amani, amani? Kuna nini?
kwa sababu ndio tunda letu, ndio tunda letu kama Watanzania.
Hapa ni KIA, kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro, na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara, na hii ni Kadoshi TV.